Ndugu wapendwa, tunawakaribisha katika runinga zetu za Dot Connect TV na YouTube. Ni mimi wenu Reverend Elie Nondo Mbobochi hapa Norvege. Tunawakaribisha katika kipindi chetu cha Tuonyane, na mada yetu ya siku hizi ni masahisho kanisani, lakini teme yetu ya leo ni fanya angalisho na bibi harusi wa mwana kondoo. Tafadhali wa ndugu wapendwa, tufanye angalisho na bibi harusi wa mwana kondoo. Hawa watu wako special, si watu wa kuchezesha, hapana. Ni watu wanajulikana mbinguni na wanaheshimiwa na wanatayarishiwa nafasi nzuri sana. Fanya angalisho na bibi harusi wa mwana kondoo. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante tena kwa kibali chako. Acha Roho Mtakatifu atufundishe mengi zaidi. Fungua roho za walio wako wasikie mausia yako, katika jina la Yesu tunaomba hivi, amen. Wandugu wapendwa, kama vile juma iliyopita tumesoma katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 19 mstari wa 7, na tunaweza kurudilia tena ile text kwanza. Ilisema hivi: na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Amena. Kama vile Biblia inavyotofautisha vikundi viwili kanisani, sote tunajua Biblia inatia vikundi viwili kanisani. Kuna kikundi kimoja kinaitwa ngano, kikundi kingine magugu. Kanisani hamuna vikundi viwili. Biblia inaonyesha ni vikundi hamuna vikundi zaidi ya viwili. Inaonyesha kuna viwili tu: ngano, magugu, kondoo, mbuzi. Wanawali tano werevu na wanawali tano wapumbavu au wajinga. Yaani Biblia inasema ya vile vikundi viwili viwili, vikundi viwili viwili. Ulizo linakuja sasa, je, unakuwaka katika kikundi gani mwa hivi vikundi ambao ninasema hapa? Huku mkundi ya kondoo au ya mbuzi? Uko mkundi ya ngano au magugu? Uko mkundi ya wanawali tano wenye busara au wanawali tano wapumbavu au wajinga? Swali linakuja kwako, jibu mwenyewe, utajijibu kwa zamiri zako. Kwa hiyo ikiwa ngano, kondoo, wanawali tano wa werevu ni bibi harusi wa mwana kondoo, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, kuna kuja swali tena. Je, sasa haya magugu? Je, sasa hizi mbuzi? Je, sasa hawa wanawali tano wapumbavu au wajinga ni bibi wa nani? Ikiwa ngano ni bibi harusi, kondoo ni bibi harusi wa mwana kondoo, sasa magugu, mbuzi, wanawali tano wapumbavu wajinga ni bibi wa nani? Fiancé yao ni shetani, bwana wao ni shetani, naye atakuwa na randevu yake na watu wake kuzimu. Lakini bibi harusi wako special, watakuwa na harusi yao mbinguni. Sina haja ya kutangaza harusi ya shetani kwa sababu haiandikwe, lakini ataenda na watu wake. Ambiance yao mnajua itakuwa ambiance gani? Kulia na kusaga meno. Lakini bibi harusi munakuwa na maisha ya milele na milele special.
mkiangaziwa na utukufu wa Bwana. Leo nakuletea ujumbe spesiale. Fanya angalisho na bibi harusi wa mwana kondoo. Bibi harusi wa mwana kondoo, lazima muelewe kwamba majina yao tayari yameandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Fanya angalisho na hawa watu, wako special. Tunaweza kuwa muko na wao katika dunia hii, lakini wao uraia wao huko mahali pengine, tofauti na hapa, tofauti na nchi zote za duniani. Kwao hakuwezi kulinganishwa na ingine nchi yoyote. Pili, bibi harusi, jueni kwamba harusi yenu pamoja na mwana kondoo inakaribia. Kwa hiyo mnaombwa kujiandaa wakati kwa wakati, kwa sababu hatujui siku wala saa, lakini harusi yenu, bibi harusi wa mwana kondoo, inakaribia. Ninakumbusha tena, ingawaje munaishi katika dunia hii ya shida, lakini bibi harusi hapa si kwetu, hapa si kwenu, uraia wenu ni mbinguni. Nyinyi muko watu special. Leo ninawaletea habari njema tu ya kuambia kwamba watu waelewe nyinyi muko watu special. Jueni kwamba ninyi muko special, kwa sababu hata malaika, viumbe vitakatifu vya mbinguni, jeshi la Mungu, wanajiulizaka nyinyi ni wanani, na siku za mwisho wakingali watauliza Yesu, hawa ni wanani? Watashangaa na bibi harusi. Sasa ninakutangazia upokee ujumbe wako wewe bibi harusi kutoka hawa watu. Hawa watu wamenifurahisha sana. Ni Isaya, Musa na Mathayo. Wametoa ujumbe wao tayari, waliutowaka kupitia nguvu za Roho Mtakatifu kwenu nyinyi tu, bibi harusi. Mbuzi hazina haja ya kusikia hii, na kama zitapenda kusikia basi zifanye haraka, zijitayarishe nao ziingie katika msafara wa bibi harusi. Siite watu mbuzi, lakini Biblia ndiyo nasema mbuzi, unihurumie. Siite watu magugu, lakini Biblia ndiyo nasema. Sikia ujumbe wenu ambayo Isaya aliwaambia kusura yake ya 54 mstari wa 17. Hakuna silaha itakayofanyizwa dhidi yenu itafanyikiwa. Oh, sifa kwa Bwana. Huu ni ujumbe wenu nyinyi bibi harusi. Mhubiri sura yake ya 10 mstari wa 8, Isaya tena anasema nini? Yeyote anayechimbia shimo ataangukia ndani peke yake. Yaani hata wawachimbie shimo wenyewe wataanguka ndani. Muko special bibi harusi. Musa anasema nini tena kwa kitabu chake cha Kutoka 14:14 kwamba bibi harusi, nyinyi nyamazeni, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtakaa kimya. Ni ujumbe wenu. Mathayo akakuja kuambia na yeye kwa sura yake ya 16 mstari wa 18, hata milango ya kuzimu hayataweza kushinda kanisa, na kanisa ni bibi harusi. Oh, sifa kwa Bwana. Bibi harusi muko special. Leo nina furaha sana ya kuongelea bibi harusi. Mathayo tena akaongezea pale kwa sura yake ya 18 mstari wa 18, lolote mutakalolifunga hapa duniani na mbinguni linafungwa, na lolote mnalolifungua hapa duniani na mbinguni linafunguliwa. Hili si la magugu, ni la ngano tu, bibi harusi. Huu ni ujumbe wenu, au watu watatu wamewatolea leo, muwe fier. Kwa kumaliza, enyi magugu, enyi mbuzi ambao munaitwa na Biblia, enyi wanawahali tano wapumbavu ambao Biblia inawaita, jueni kwamba lolote munalotendea awa bibi harusi litatetelewa na mume wao ambaye ni mwana kondoo wa Mungu. Hajawahi kushinda vita hata siku moja.
Mujiulize, chokoza bibi ya watu uone gisi Bwana anatombokaka. Muendelee kuchokoza tu bibi harusi. Muko na wachokoza makanisani, na wengine wanapigwa masumu, wengine wanazarauliwa, wengine wanatukaniwa, wengine wanashushwa, lakini Bwana wao iko naangalia na ni mwivu sana. Mfanye angalisho, hawa ni watu special. Jueni kwamba Bwana wao ni mwaminifu na aliwafilia wao na ataendelea kuwatetea na iko na rendezvous na wao. Ni hiyo tu ujumbe nilikuwa nao special. Ni watu special. Bwana awabariki sana. Niko fier kukuwa bibi harusi, na wewe ukuwe fier uwe bibi harusi. Na ikiwa haujakuwa mulisi au bibi harusi, fanya uamuzi leo na Mungu atakubariki. Basi mubarikiwe, tutaonana siku ya tatu ijayo. Amen.